Sababu ya wakati huu ambao ameweza kuufanya kwetu asubuhi hii ili tukaweze kushiriki neno la Bwana kwa ufupi. Ninaamini kwamba Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kunena na moyo wako siku ya leo katika jina la Yesu. Ninashukuru kwa wakati huu. Najua majira haya ni majira mazito kwa watu wengine, lakini ningependa kuchukua fursa hii ili tukaweze kuwa na ushirika mfupi wa dakika chache ili nikaweze kushiriki kile ambacho Bwana ametia ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Wiki hii tunazungumza kuhusu Kristo, na ninajua kwamba kuna mambo mengi ambayo tunastahili kujifunza wiki hii kuambatana na Kristo, na ni vizuri uweze kujua. Na leo kwa neema ya Bwana, neno ambalo Mungu ametia ndani ya moyo wangu ni kumpinga shetani. Maana hakuna vile mtu anaweza simama na Kristo atetee jina la Kristo kama hampingi shetani. Lazima mtu asimame dhabiti katika imani ili aweze kuwa na uwezo ule wa kuweza kumpinga shetani. Na huo ndio ujumbe Bwana ametia ndani ya moyo wangu, ili tukaweze kumshinda shetani na ili tuweze kusimama na Kristo, lazima tuweze kumpinga shetani kwa vyovyote vile dunia hii. Maana kila wakati Biblia inasema kwamba anasimama mbele ya Mungu akiwashtaki wateule wa Mungu. Na kwa hivyo kupitia jambo hili ningependa tukaweze kushiriki neno la Bwana kwa neema, na ninaamini Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu. Nataka tuombe ili tukaweze kuanza in Jesus name. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ya wakati na wasaa huu ambao umetupatia kuweza kushiriki neno lako. Nataka kumbariki mtazamaji yule ambaye ananitazama akiwa karibu, yule ananitazama akiwa mbali. Ninaposhiriki ujumbe huu ambao Bwana umetia ndani ya moyo wangu, ukaweze kubadilisha maisha yake, maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Leo nataka tuende kwa neno la Bwana. Tutasoma mistari kadhaa, lakini ningependa tuanze na kitabu cha Petero wa kwanza ama Petro wa kwanza. Sura yake ni ya 5, mstari mdogo ni kuanzia mstari wa 8, ili tukaweze kusoma pale tuone mambo kadhaa ambayo yananenwa kwetu, ili tukaweze kujua namna ya kukaa tukiwa na imani dunia hii, tukae tukiwa mashahidi wa kutetea jina la Yesu bila kuwa na shaka yoyote. Hata Mungu akiwa mbinguni anajua kwamba niko na mwanangu duniani ambaye ananiwakilisha bila wasiwasi. Lakini kuna watu Mungu akiwa mbinguni anawatazama, anaona wasiwasi kubwa. Ni vizuri tukiwa dunia hii tukaweze kupatia mbingu yetu ama Mungu wetu wa mbinguni, tumpatie backup kwa kukubaliana na kile chochote amesema katika maandiko. Na hiyo ndiyo njia moja ya kumpinga shetani. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Petero wa kwanza sura yake ni ya 5 mstari wa 8, inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawakamilisha, atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uwezo una yeye hata milele na milele. Amen. Hilo ni neno ambalo mtumishi wa Mungu akisaidiwa na Roho wa Mungu aliweza kunena maneno haya, akasema kwamba njia moja ya kuweza kumshinda shetani ni kuwa na kiasi. Bwana asifiwe. Kwamba wakati mtu katika dunia hii ukikosa kiasi katika maisha yako, wewe unakuwa kila wakati hautosheki na kile ambacho Bwana amekupatia. Biblia inasema kwamba kupitia hiyo shetani atakujaribu. Na anasema kwamba kiasi ni ile hali kuwa na ile roho ya kutosheleka, kwamba maisha haya ambayo Bwana amenitia wakati huu, kile ambacho Bwana ameleta katika maisha yangu, unatosheleka. Maana ukikosa kutosheleka, kulingana na Biblia, kwamba shetani atatumia mbinu hiyo kuweza kukujaribu. Na jambo la pili ambalo tumeambiwa ni kwamba tuwe watu wa kukesha. Inamaanisha tuwe alert in the spirit, kwamba ili tukaweze kumshinda shetani lazima tutosheke. Namba 2, tuwe alert, tuwe watu ambao tunakesha, kwamba usiku na mchana katika ulimwengu wa kiroho Kwamba your spirit, roho yako iko alert, kwamba wakati jambo linafanyika halikupati bila kuwa na ufahamu, kwamba wakati Mungu ananena unaweza elewa kwamba ni Mungu ananinenea. Wakati Mungu anakunenea pia kupitia maandiko, Biblia, ama katika maono, ama katika ndoto, ama kupitia watumishi wake, uko rahisi sana kuelewa sauti ya Mungu. Hiyo ndio kuwa katika hali ya kukesha, kuwa alert in the spirit. Kwa kuwa tunaambiwa kwamba kuna mshtaki ambaye anaitwa Ibilisi. Tunaambiwa tukeshe na tuwe na kiasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mshtaki wetu ambaye mara nyingi hujishikilia kwa watu ambao hawajatosheka na hujishikilia kwa watu ambao hawakeshi. Na tunaambiwa kwamba yeye ni mshtaki wetu, accuser. Na shetani siyo accuser ya watu wa dunia ama watu wa dunia. Yeye ni accuser wa watu ambao wamemjua Mungu. Maana watu ambao hawajamtambua Kristo, kulingana na Biblia, watu hao ni wa ulimwengu wa giza. Na Biblia inasema pia baba yao ni Ibilisi. Kwa hivyo shetani hawezi enda kuwashtaki watu ambao wako upande wake. Kwa hivyo usiku na mchana Biblia inasema kwamba shetani yeye hufanya juhudi kuwashtaki wa Kristo mbele ya Mungu. Na nini huwa kinafanya shetani aweze kusimama mbele ya Mungu na ujasiri? Na hii ni ishara ya kuonyesha kwamba shetani huwa anatokea mbele za Mungu. Na huwa anaenda mbele za Mungu akitafuta kitu kinaitwa justice. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinaitwa koti pia, kama vile dunia hii ilivyo. Na Mungu ndiye hakimu mkuu ama judge ambaye amekalia kiti cha hukumu. Kwa hivyo wakati shetani anakutazama duniani, aone mienendo yako vile unafanya, akiona kwamba wewe unajiitanisha na Kristo na wewe umepotoka katika njia za Kristo, yeye huchukua mambo hayo akakimbia mbele za Mungu kukushtaki, to accuse you. Anakuwa complainant, anatokea mbele za Mungu na anaambia Mungu, wewe ni mwenye haki, huyu mtu anasema ni wako, ni namna gani amefanya 1 2 3. Na kupitia hapo wewe kama haujakuwa alert in the spirit, maana shetani anapotokea mbele za Mungu huwa anatafuta kitu kinaitwa legality, anatafuta legal ground ili akuattack. Shetani hakuna vile tu utatenda dhambi na kuattack, hapana. Kitu ya kwanza huwa anaenda kutafuta permission kwa Mungu. Anaenda mbele za Mungu kwa sababu ameona wewe umetenda dhambi, umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo yeye huwa anataka akushike, akufunge. Ndio sababu tuna kitu inaitwa spiritual prisons. Mtu ambaye amefanya makosa ya kiroho akakosa kukosoa kwa haraka, mtu huyo shetani huchukua nafasi na kumfunga, na anapomfunga anamweka prison ya kiroho. Kuna vitu vyako, kama ni biashara anaenda kufunga, kama ni fedha zako anafunga, kama ni watoto wako anaweka gerezani ya kiroho, sio gereza kama anawafunga huko. Kuna vitu unakosa kufanikiwa katika maisha, na hiyo yote inatokea kwa sababu mtu labda amekosa kitu kinaitwa kiasi, ama amekosa kukesha na kutokuwa alert in the spirit. Maana tunaambiwa mshtaki wenu Ibilisi, na ametajwa pale, yeye ndiye utushtaki. Kwa hivyo katika maisha ya kiroho, mtu mkuu ambaye tunapingana naye usiku na mchana, it is the devil, ni Ibilisi mwenyewe. Na kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hivyo shetani katika dunia hii hakai mahali pamoja. Yeye kila wakati anatembea pamoja na wale malaika thuluthi moja ambayo walianguka, a third of the angel. Yeye huzunguka popote duniani, kila mahali, akitafuta watu ili awameze. Na jina kumeza inamaanisha kwamba ushikwe mateka na yeye. Okay, nataka uchukulie mfano kitu ambacho kimemezwa kiko ndani ya tumbo ya mtu. Ukimezwa, shetani humeza watu. Na ukiona mtu katika maisha, ukitaka kujua mtu ambaye amemezwa na shetani, ni mtu ambaye anatamani kufanya mema, kumpendeza Mungu, lakini unapata kwamba hana uwezo wa kufanya hivyo. Unapata kwamba hataki kufanya hiki, kile kitu hataki kufanya ndio unapata amefanya. Mtu huyo ni mmojawapo ya wale watu ambao wamemezwa na shetani. Wakati mtu anamezwa na shetani, mara nyingi kile ambacho anataka kufanya, moyo wake unatamani kufanya, hawezi fanya. Unapata mtu anapenda, anasema mimi hupenda kuomba usiku wa manane, mimi hupenda kufanya hivi, lakini hawezi fanya hivyo. Unapata kwamba anafanya kinyume na kile ambacho hupenda kufanya.
Hiyo ni ishara kwamba mtu huyo in the realm of the spirit amemezwa na ako katika tumbo ya shetani. Maana shetani akikumeza automatically utaenda kwa tumbo yake. Na unapokuwa katika tumbo yake anakucontrol vile anataka. Anakupatia, ana dictate maisha yako vile itaenda. Kila anasema ndicho unafanya. Kwa hivyo hata kama moyo wako hautaki, nataka uone mtu ambaye ako prison. Hii kumezwa ni kama mtu ambaye amefungwa, maana hauna uwezo wa kufanya mambo. Kama umeenda prison mara nyingi, nimetembea siku nyingi, nimeona mambo haya. Unapata kwamba mtu akiwa kwenye prison, mtu huyo unapata kuna haki zingine wananchi fulani wananchi wengine wanazifurahia, lakini yeye anakosa kuzifurahia kwa sababu alifanya makosa. Ukienda jela zetu utapata kwamba kuna mtu unapata kwamba hawezi shirikiana na familia yake. Kwa sababu gani? Alifanya makosa. Huyo ni mtu amemezwa. Unapata mtu katika jela, mtu ambaye alikuwa anafanya biashara yake vizuri, amezuiliwa sasa kufanya biashara kwa sababu alifanya makosa ya nchi, na anafungwa until kifungo chake kiweze kuisha. Hivyo hivyo ndivyo hufanyika katika ulimwengu wa kiroho. Wakati mtu amemezwa na shetani, huwa anakuwa katika kifungo. Hii kumezwa ni kwamba shetani amekufungia mahali ambako hauna freedom ambayo ulikuwa nayo. Na ndio napata watu wengine hata kuomba inakuwa ni shida, wengine hata ni kukula watakula bila kuomba, wengine unapata anaongea ni kama mtu hajaokoka, si ati kwamba anapenda, amefungwa, huyu mtu amefungwa. Kwa hivyo shetani anamtumia vile anataka, anamtumia kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu na yeye alifanya makosa. Haleluya! Na wacha nikwambie kitu moja ili usiweze kumezwa. Wakati wewe mwenyewe unagundua kwamba umetenda maovu, Biblia imetupatia ruhusa katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 kwamba wakati tunaona tumetenda dhambi tukimbie kwa Kristo tuweze kukiri, maana Kristo kulingana na hicho kitabu yeye ndiye advocate wetu, eh? Kwamba Kristo atushiki, tunamwambia kwamba nimefanya hivi. Hiyo ni kukiri makosa. When you confess anything that you've done before God, wakati unakiri hayo makosa umetenda mbele za Mungu, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo atakutetea. Na atakapokutetea, kwa hivyo shetani anakosa kitu kinaitwa legal ground ya kuweza kukushika na kukumeza ndani ya tumbo lake. Na hivi ndio Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura ya 2 inasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Amen. Anatuandikia mambo haya kwamba akitusii sisi watoto wa Mungu kwamba tusitende dhambi. Na kama anasema, lakini mkitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba. Huyu mwombezi katika Bible version zingine kwa lugha ya Kimombo inasema advocate. Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Tunaambiwa kwamba wakati mtu anatenda dhambi, tumepewa kwamba ili shetani asiweze kutukaribia. In fact, mtumishi wa Mungu Yohana akasema kwamba wakati anakatusi kwamba tusitende dhambi, lakini akasema iwapo mtu atapatikana ametenda dhambi, kwa haraka ukimbie kwa Kristo, ani ukiri dhambi hizo mbele ya Kristo, useme kwamba Bwana, nimefanya haya na haya. Na utakapofanya hivyo, shetani anakosa nafasi ya kusimama mbele ya Mungu. Anajua Mungu ni mwenye haki, na Biblia inasema mtu akitenda dhambi husamehewa. Kwa hivyo yeye shetani anajua hivyo, lakini wakati unatenda dhambi ukose kukiri, ukose kukiri mbele ya Kristo, ukose kutubu dhambi hizo, wewe ni shetani ataweza kukuingia na atakumeza, na atakapokumeza kuna mambo hautaweza kufanya. Kwa hivyo ili uweze kushinda mambo hayo, tunaambiwa verse 9 katika kitabu cha Petro wa kwanza anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Tunaambiwa kwamba njia moja ya kuweza kumshinda shetani ni kumpinga. Na utampinga namna gani? Ni kukiri makosa. Unaona kwamba umefanya makosa, umefanya jambo ambalo halistahili, ama ameanza kuja na kukuletea tu maneno ambayo tutakuingiza katika dhambi, kukushawishi, kukuingiza kwa mambo ambayo yatakuingiza katika dhambi, ukosane na Mungu wako wa mbinguni.
Kile kitafanyika, Biblia inasema kwamba umpinge huyo shetani, na utakapompinga umpinge ukiwa thabiti katika imani. Kuwa thabiti katika imani ni kusimama imara na neno la Mungu. Unakumbuka hakuna mtu shetani hawezi jaribu dunia hii. Hata Kristo alipokuwa dunia hii alijaribiwa. Unaona katika kitabu cha Luke 4, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba Yesu akiwa amejaa Roho wa Mungu alielekezwa nyikani ili ajaribiwe. Kwa hivyo alipofika nyikani akiwa ameomba siku 40 usiku na mchana, Biblia inasema kuna kitu kilifanyika. Shetani alitokea, na alipotokea alitokea ili amjaribu. Na ni vizuri uweze kuelewa hivi ninapoendelea kwamba shetani hatawahi kujaribu mahali ambako uko na uwezo, on where you are strong. Shetani mara nyingi hutujaribu in our weak points, maeneo ambao tuko wadhaifu, huko ndiko shetani huja akatujaribu. Kwa hivyo ukiangalia katika maisha uone kwamba katika maeneo fulani mimi huwa mdhaifu. Katika mazungumzo labda unaweza kuwa mdhaifu, haunanga zile tunaita break za kuongea. Unaongea bila kuwa na break, na kupitia hivyo unakwaza watu, unakosea, unajikosea hata mwenyewe, unakosea Mungu. Ni vizuri uweze kujua kwamba maeneo hayo ndiyo shetani atatumia kukujaribu. Kama wewe hujaribiwa na mambo ya mwili mara nyingi, utapata kwamba maeneo hayo ndiyo shetani atatumia. Na shetani akatazama Kristo akiwa jangwani, akaona kwamba kweli mtu akiwa amefunga siku 40 bila kula na kunywa, akaona kwamba Kristo lazima awe na njaa. Akajua the weak point ya Kristo ilikuwa katika tumbo, na kila alifanya, alienda kwa Kristo na akaanza kumjaribu. Na jaribu la kwanza ambalo alimjaribu na chakula. Akasema kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mikate. Sio kwamba shetani hakujua kwamba Kristo anaweza badilisha mawe yawe mikate. Alijua, maana hata ameshuhudia miujiza ya Kristo kwamba alibadilisha mikate mitano ikawa mingi, watu wakakula na kukaokotwa vikapu vingi ambavyo vilikuwa mazalio, mabaki. Yesu alibadilisha pia mikate 7 na mambo yakabadilika. Ni vizuri uweze kufahamu na kuelewa kwamba shetani alikuwa anajua hakuna kitu Kristo hawezi fanya, lakini alikuwa anataka kumjaribu shetani Yesu Kristo, kwa sababu alijua kwamba wakati huo Kristo alikuwa na njaa nyingi. Na kweli ukiwa umefunga mkate iwe hapa siku 40 unaweza kula. Na Yesu akamkataza shetani kwa neno la Mungu, akampinga shetani. Unajua shetani huwezi mpiga kwa mkono, maana is a spirit. Alimkataa shetani kwa kumpinga kwa neno la Mungu, akamwambia imeandikwa. Kwa hivyo kile njia moja ya kupinga shetani katika maisha yetu ni kutumia neno ambalo limeandikwa na kusema kwamba shetani, kulingana na neno la Bwana, hiyo nakwambia ni bunduki ama ni risasi ambayo shetani hawezi simama mbele yake. Wakati unasimama mbele ya Mungu ya shetani na neno la Mungu, wakati anakushawishi kufanya mambo ambayo hayastahili, usimame na neno la Mungu, umpinge. Neno hilo huwa kama risasi mbele ya shetani na hawezi stahimili uwezo wa neno la Mungu. Na ndivyo unaona kwamba wakati shetani alipokiri na kusema kwamba imeandikwa na akaongea maneno pale, shetani alikosa uwezo wa kusimama na akaenda jaribio hiyo lingine. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuweze kumpinga huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua kwamba mateso yale yale yatimizwayo kwenu, kwa ndugu zenu walioko duniani. Ni vizuri uweze kujua kwamba wakati mateso yamekuja kwa Mkristo, hiyo pia huwa ndiyo njia ambayo shetani hutumia kuweza kuja kukujaribu na kukuondoa katika njia za Mungu na kukushawishi vile Mungu sio mzuri, na kukushawishi kwamba Mungu sio mzuri, kukushawishi kwamba wewe hakuna mahali unaenda, kukushawishi na kukuonyesha kwamba vile umeshindwa. Usiwahi kukubaliana na shetani wakati wa majaribu ama wakati wa mateso. Biblia inasema kwamba mateso ya wenye haki ni mengi. Many are the afflictions of the righteous. Kwa hivyo shetani anapokuja kuambia mateso haya, ni vizuri unamwangalia kwa macho, unamwambia shetani. Of course shetani akikuja kwako huwa haji kwa nyama. Shetani huwa anatumia mawazo yetu. Unasikia katika mawazo kuna sauti zinakuingia, vile unaonyeshwa kwamba vile umeshindwa, vile unaonyeshwa kwamba hauna uwezo, vile unaonyesha kwamba hauendi popote.
Hizo sauti unaposikia ndani yako, shetani huingia maeneo hayo. Mara nyingi huingia katika mawazo. Na anapokunenea wewe, ni vizuri unampatia feedback. Unamwambia shetani, imeandikwa, mateso ya wenye haki ni mengi, na mimi ni mwenye haki. Mateso haya nitayapita, maana ni ya muda mfupi. Haleluya! Wakati unaongea maneno kama hayo mbele ya shetani, wewe utakuwa unampinga shetani kwa neno la Mungu, na yeye anajua hawezi pingana na neno la Mungu. Neno la Mungu likitoka katika kinywa cha mteule yeyote na alitoe katika imani, neno hilo shetani hananga uwezo wa kupingana nalo, maana huwa linatoka likiwa na miale ya moto, na hawezi simama mbele ya neno ambalo Mungu amelipaka mafuta na Roho wa Mungu ako ndani yake. Kwa hivyo shetani, ili tuweze kumshinda, lazima tuweze kujua anapoleta mshale huu, anapojishikilia kwa mateso. Na ni vizuri Mkristo uweze kujua kwamba mateso ambayo watu hupitia dunia hii, mara nyingi mateso unapitia unaona ni kama peke yako. In fact, kulingana na maandiko, hakuna mateso ambayo unapitia ati wewe ndio wa kwanza. Hapana. Mateso ambayo unapitia yalipitiwa na mtu mwingine na Mungu anayajua. Na ndio tunaambiwa mateso tunayapitia sisi sio sisi peke yetu, ndugu zetu duniani, sio watu wa duniani. Watu wengi huuliza maswali haya, wanasema na kwa nini watu wa dunia hawapitii shida mingi kama watu wa Mungu? Ni kwa sababu hatujaambiwa mateso ya watu wa dunia. Tumeambiwa mateso mengi ni ya watu ambao wamemjua Kristo, watu ambao wamemcha Mungu. Tunaambiwa kwamba watu hao mateso yao ni mengi. Amen. Lakini mtu wa dunia unaona hiyo vitu, yeye hana hiyo uwezo, yeye hapitii mambo hayo. Lakini mateso ya wenye haki kulingana na Biblia ni mengi. Lakini tunaambiwa nini? Mateso hayo tunapoyapitia tusimame dhabiti, maana wakati wa mateso, maana yatakuja. Mateso ya wenye haki ni one of the promises, ni moja ya ahadi za Kristo ambayo ameahidi watu kwamba tutapitia mateso dunia hii, lakini tusimame dhabiti. Amen. Na shetani hungoja wakati wa mateso, wakati umefika, ili aweze kuchukua nafasi kukushawishi ama kukuonyesha mambo ambayo hayastahili. Na Biblia inasema kwamba tumpinge tukisimama imara katika imani na tukijua kwamba sio sisi tu tunapitia mambo hayo, bali ndugu zetu duniani pia wanapitia mateso ya namna hiyo. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema pia tunapojaribiwa, tunapopitia katika mateso, tufurahie. Paulo pia akasema tufurahie siku zote. Tena akasema na akarudia akasema tufurahie. Kwa sababu gani? Katika furaha Mungu hushuka. Kwa hivyo wakati wewe unapitia mambo mengi, ni vizuri ujue kwamba shetani utazama ili wakati huo wa mateso, ili akujaribu, akuondoe katika njia za Mungu. Lakini vizuri unamtazama na unaongea na yeye, maana shetani nimesema huwa anaongea na mawazo. Unasikia kuna sauti nyingi ndani yako katika mawazo. Unasikia anakushawishi kufanya hivi, anakushawishi vile umeshindwa na maisha. Lakini ni vizuri umwambie kwamba ujue kwamba shetani, mateso ya wenye haki ni mengi na nitayapita, maana mateso haya ni ya muda. Usikubali mateso ya kuondoe katika njia za Kristo. Na haimaanishi kwamba ukiacha Kristo maisha yako kwamba ni mazuri. Pale mbele sio mazuri. Hata wale watu wa dunia si ati kwamba they are enjoying life. There is no life, they have no peace. They are troubled in their hearts. Kile wanaweza fanya ni kwamba wewe licha ya kuwa unapitia mambo mengi, ujue kwamba Kristo huwa anakuwa na wewe katika mateso hayo. Unakumbuka wapendwa ambao walikuwa Waibrania au vijana Shadrach, Meshach na Abednego ambao walisimama imara kiwango cha kwamba Mungu wakasema kwamba Nebukadneza ajue kwamba hawatainamia miungu yake hata kama Mungu hatawasaidia. Na mfalme akaona kwamba hiyo ni dhihaka kubwa, akaambia wale washi wa moto, akasema moto huo uongezwe zaidi mara 7, uwe mwingi kabisa. Na vijana hao wakafungwa miguu na mikono na wakarushwa ndani ya moto. Na Biblia inasema kitu ambacho hunifurahisha. Waliporushwa ndani ya moto, moto uliweza kula zile kamba ambazo walikuwa wamefungwa nazo, lakini moto haukuwaguza. Na walipokuwa ndani ya moto. Kwa hivyo Wakristo, wakati mwingine tunapitia moto. Unaweza kosa kupitia moto kama ule wa Shadrach, Meshach na Abednego, lakini kuna moto wa maisha, challenges, mateso mengi, crisis ambazo zinakuja upande wako. Hiyo ni moto ya kisasa. Na huo moto unapopitia, Biblia inasema kwamba wakati mfalme alitazama vijana hao wakiwa ndani ya moto, akaanza kuuliza wale waliwatupa ndani, akasema, kwani hatukutupa watu watatu?
Hao wakakonfirm vizuri, wakawaambia kwamba mfalme, tulitupa watu watatu. Mfalme akawaambia hapana, ninaona watu wanne ndani ya moto, na huyu mtu wa nne anakaa mwana wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ujue wakati unapitia katika moto, ujue moto huo haukuangi peke yako. Wakati unapitia maji mengi, ujue kwamba katika maji mengi haukuangi peke yako. Kristo huwa pamoja na wewe. Na Biblia inasema kwamba walitoka ndani ya moto huo bila kuwa na harufu yoyote ya moto. Na wale walikuwa wanawarusha, Biblia inasema pia walichomeka chomeka kidogo. Lakini hawa wanaume ambao walisimama imara katika imani na wakamwangalia mfalme kwa macho, wakamwambia mfalme, ujue kwamba hata kama Mungu wetu hatatuokoa, hatutasimama kinyume na imani yetu, hatutaweza kuinamia miungu yako. Haleluya! Hiyo ni imani kubwa. Wanaona moto ndio huu unawaka, lakini walisema kwamba hawatatigizika, watasimama dhabiti. Na ndio Biblia inatuambia kwamba tusimame dhabiti katika imani, maana Mungu ako pamoja na sisi. Haleluya! Ninaomba wale wanapitia changamoto nyingi kwamba Bwana awapatie ushujaa na ushupavu wa kusimama imara ili ukaweze kumpinga shetani katika jina la Yesu. Na njia moja nimekuambia kumpinga shetani ni kutosheka. Amen. Ingine ya kumpinga shetani ni kuwa alert in the spirit. Haleluya. Na ya tatu ni kukosoa makosa ya kiroho. Any spiritual mistake that you've done in life, makosa yote ya kiroho ambayo umefanya, umetenda dhambi. Tumeambiwa in the book of 1 John chapter 2 verse 1 kwamba Mkristo anapotenda dhambi tukimbie kwa advocate wetu, wakili wetu Kristo, tuweze kumwambia Bwana tumetenda. Hii ni kumaanisha kutubu dhambi. Hiyo mambo ikitoka katika maisha yako, shetani hawezi pata nafasi ya kuweza kukunasa katika mitego yake na kukumeza. Na ujue mtu anapomezwa, na kuna watu wengi walimezwa katika Biblia. Sijui kama unajua mtu anaitwa Judas Iscariot. Alijaribiwa eneo lake la weakness. Na nimesema njia moja ambayo shetani hujaribu mtu ni eneo ya weakness yake. In your area of weakness, maeneo ambayo uko mdhaifu, hayo ndiyo shetani hupitia kukujaribu. Shetani akijua we ni mwombezi, hata kujaribu upande wa maombezi, anakujaribu maeneo yale ambayo anaona you are weak. In your area of weaknesses, huko ndio shetani hutembea akakujaribu. Kwa hivyo ni vizuri unajua maeneo yako ambayo uko weak, unajaribu kuziba yale mashimo. Na mtumishi mmoja alinena kwa ufunuo akasema kwamba any weakness that is not submissive to the Holy Spirit, it is a wickedness. Kwamba kule udhaifu ambao haunyenyekei chini ya Roho Mtakatifu wa Mungu, udhaifu huo unabadilika unakuwa maovu. Kwa hivyo wakati mtu anakuwa na weakness, usio unasema mimi nakuanga na hasira, unajisifia hasira. Kama unajua weakness yako ni hasira, ujue maeneo hayo ndiyo shetani atakujaribu. Ni vizuri uweze kuangalia kwamba maeneo yako ya hasira, uweze kujua wakati uko na hasira, ujue vile utaweza kuwa na kiasi. Usiende ukatende dhambi, shetani akachukua nafasi, akakunasa na akakimbia mbele za Mungu, akakushtaki. Haleluya, Bwana asifiwe. Ni vizuri uweze kufahamu mambo hayo. In your area of weakness ndio shetani hutumia ili aweze kukujaribu, na anapokujaribu shetani anakujaribu ili akumeze. Na kujaribu haimaanishi kwamba wewe umeshindwa. Kujaribu ni njia moja kuonyesha kwamba shetani anataka kuona your stand. Na ndio unaona mtu yote baada ya kujaribiwa pale mbele kuna kuinuliwa. Hata First Peter tunaambiwa kwamba after you have suffered a little while, tunaambiwa kwamba he will perfect you, strengthen, confirm and establish you after you have suffered a little while. Kwa hivyo katika hiyo wakati wa kujaribiwa huwa inamaanisha kwamba pale mbele kuna mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia, lakini lazima kuwe na majaribu. Amen. Na Biblia inasema kitu kingine hapa, kabla nisome kitabu kingine tukimalizia, inasema na Mungu wa neema yote aliyewatia kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo. Ujue mateso haya yanapokuja, majaribu haya yanapokuja, huwa yanakuja kwa sababu kuna utukufu. Na ukiangalia katika Bible ama katika Biblia, Mahali popote kumeandikwa jina utukufu, angalia pale nyuma, kuna mateso, kuna kilio, kuna tribulation. Kwa hivyo wakati wewe unaona kitu kinaitwa utukufu umekuja juu ya mtu, mtu huyo akikupatia historia yake, utaona kwa hakika amepitia mambo makubwa, mambo machungu, mengine ya kuvunja moyo, lakini alishinda vita. Kwa hivyo jina utukufu ama utukufu wa Mungu hauachiliwi bure. Lazima mtu apitie katika mateso fulani, na ndio Mungu hukubali Wakristo wapitie katika mateso, ili baada ya kupitia katika mateso waweze kuingia katika utukufu. Na tunaambiwa utukufu ni Mungu anakuwa nao. Tunaambiwa na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo. Kwa hivyo ili uingie katika utukufu wa Kristo, tunaambiwa kwamba kuna mateso kidogo. Kwa hivyo shetani wakati anakuja wakati wako wa mateso, ni vizuri umwambie shetani mateso haya ni mateso kidogo. Maana Biblia inasema baada ya kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe nani? Mungu. Yeye mwenyewe atawatengeneza. Amen. He will strengthen you. He will perfect you. Ingine atawathibitisha. He will establish you. Na tunaambiwa atawatia nguvu. Hiyo vitu tatu, kwamba God will perfect us, strengthen and confirm. Maana yeye ndiye ako na uwezo milele na milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba wakati shetani anaona kwamba unataka kuingia katika level nyingine ya utukufu, yeye hujaribu ndiye usiingie maeneo hayo. Na yeye hupita, anaona huyu mtu vile anateswa, hii mateso kidogo imekuja, inaenda kumpromote to another level. Hii majaribu vile imekuja, inaenda kumpromote kwa hatua nyingine. Kwa hivyo anakuja kukushawishi uweze kuondoka katika laini ya Mungu. Na ukiondoka katika laini hiyo, wewe unapoteza kile ambacho Bwana ameandaa, utukufu wa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uwe makini wakati Mungu mwenyewe analeta mateso kwa laini yako. Wakati Mungu anataka kukuinua, kukuingiza kitengo kingine katika utukufu wake, baada ya kuteswa kwa muda kidogo, lazima ujue kwamba katika eneo hiyo ya kuteswa kidogo ndiyo shetani hutumia, lakini umpinge, usimame thabiti katika imani. Kuna mtu alisema kwa hekima kubwa, akasema seasons come and pass, and every season, one nature of a season, it must have a beginning and an end. Kwa hivyo season ikikuja ya mateso, kwa sababu imeanza, itaisha. Chochote kilicho na mwanzo lazima kina mwisho. Kwa hivyo wacha kulia ni kama utakuwa kwa mateso forever. You are not going to be there forever. Mungu anaenda kukupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu. Usiwe unalia wakati wa shida. Simama imara ukijua huu ni msimu mfupi, na iko katika maandiko kwamba mateso wenye haki ni mengi, kwamba kwa muda mfupi Bwana atanipigania na kunishindania katika jina la Yesu. Wacha nisome kitabu kimoja kukuonyesha vile shetani hufanya, na ndio uwe na ufahamu ya kuelewa kwamba dunia hii ni vizuri tukae tukiwa makini na ni namna gani tunaweza mpinga shetani. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12, nitasoma mstari miwili ama mitatu, mstari wa 10 ndio nitasoma ili uweze kuona mambo kama hayo. Huu ni ufunuo mtumishi wa Mungu Yohana alikuwa nao, Yohana huyu wa Ufunuo, na akasema hivi: nikasikia sauti kuu. Hii ni maono alikuwa naona. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Umesikia pia Yohana aliona hii maneno. Anasema kwamba shetani ako hapa chini na sisi, ako hapa duniani, maana sasa hakai mbinguni, ako hapa duniani. Lakini wakati mwingine wewe ukifanya makosa, shetani nakwambia ako very busy kila wakati. Saa yako huko anashtaki mwingine, anatoka anarudi tena, anapata huyu, ana accuse wa Kristo kweli kweli. Na Biblia inasema kwamba nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Kwa lugha ya Kimombo inasema the accuser of brethren.
Kwa hivyo shetani yeye huwashtaki watu. Tumeona sasa mistari kadhaa ikionyesha vile shetani hushtaki watu wa Mungu. Yeye huwa-accuse, huwashtaki brethren, wateule, watu ambao wamemkubali Kristo. Na anasema ndugu zenu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba shetani kazi hii yeye hafanyi mchana kama serikali labda yetu ya Kenya kwamba koti zinafungwa saa 10 ama saa 10:30. Yeye kazi ya mbinguni, hata huko mbinguni Mungu halali. Tunaambiwa Mungu halali. Shetani pia Biblia inasema halali. Yeye huwashtaki wa Kristo usiku na mchana. Kwa hivyo hata wakati umelala, kama kuna makosa umefanya na hujatubu, shetani ako huko na files. Anaambia Mungu, mtu huyu amefanya makosa Bwana, hata kama amelala. Unashtakiwa. Na ndio tunaambiwa kwamba ni vizuri unasimama mbele ya Mungu kwa kuweza kukiri. Na Biblia inasema nini verse 11? Nao Wakristo wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hivyo njia moja ya kumshinda shetani ni kwa damu ya Kristo. Damu ya Kristo inakuja kufanya nini? Wakati umetenda makosa unatubu, unaoshwa. Tunaambiwa kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hivyo shetani tunamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Ushuhuda kuhusu Kristo, kukiri kuhusu Kristo. Kile kinafanya tuonekane washindi ni kusimama thabiti na neno la Kristo, kusimama thabiti na neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, wacha kulialia. Badala ya kulia, chukua neno la Mungu ukiri. Badala ya kulialia, anza kuimba wimbo. Badala ya kulialia, hiyo ndio vitu zinapinga shetani. Tumpinge shetani kwa mbinu zote ili asipate nafasi ya kututesa. Maana hakuna mtu anapenda shetani. Hata watu wa dunia ambao wamemkataa Kristo, sio kwamba wanampenda shetani. Akitokea hapa watatoroka, lakini kwa sababu shetani anawadanganya, maana tunaambiwa kwamba ni baba wa uongo, anawadanganya, wanakosa kuwa na ufahamu wa kuelewa kile Mungu amepanga na maisha yao. Kwa hivyo hilo ndio neno Bwana ametia ndani ya moyo wangu siku ya leo, uweza kujua mambo kadhaa, ujue kwamba njia moja ya kumshinda shetani ni kutosheleka dunia hii. Kile ambacho Bwana ameleta katika maisha yako utosheleke. Amen. Kuwa na kiasi. Namba 2, kitu ni kwamba uwe mtu wa kukesha. Kukesha ni kumaanisha kwamba uwe sensitive in the spirit, uwe alert in the spirit. Usiwe mtu ambaye unakaa bila kujisikia, uwe unajisikia kiroho. Maana shetani hana nyama, shetani is a spirit. Kwa hivyo anapokuja unasikia kwa mawazo sauti nyingi ambazo ukisikia sauti yoyote ndani ya mawazo yako ambayo haiambatani na neno la Mungu, ujue bila shaka hiyo ni shetani. Maana hakuna siku shetani atakuja akupatia advice ya kusaidia utembee na Mungu. Kila wakati shetani atakupatia mawaidha ya vile utatoka katika njia za Mungu. Kwa hivyo wakati unasikia kwamba katika mawazo yako kuna sauti ambazo zinapingana na kile ambacho kimeandikwa katika Biblia, ni vizuri unakemea sauti hiyo, maana hivyo ndivyo shetani huongea. Shetani mara nyingi haongei na our spirit, huwa anaongea na mawazo yetu. Ni vizuri ujue kwamba hizo sauti unasikia ndani yako, unasikia nifanye hivi, sijui. Ukiona kwamba haiambatani na neno la Mungu, ujue kwamba umetembelewa na shetani na mko katika dialogue, mjadala. Kwa hivyo ni vizuri umpinge. Amen. Kwa hivyo chochote unaona akiambatani na Mungu, usikubaliane nacho. Number 2, 3 thing, tumesema kwamba wakati unatenda dhambi, tumeambiwa na Yohana kwamba wakati mtu umetenda dhambi, ametusii na kutushawishi kwamba tusitende dhambi, lakini akasema iwapo Mkristo mteule atatenda dhambi, akimbie kwa Kristo advocate wetu, wakili. Inamaanisha tukiri makosa hayo na tutasamehewa. Hiyo ni 1 John chapter 2 verse 1, kwamba wakati unatenda dhambi we have our advocate, our Lord Jesus Christ, ambaye atatutakasa. Na pia Ufunuo ukatuambia kwamba tutamshinda shetani kwa nini ya mwanakondoo. Na pia ujue wakati wa mateso, ujue wakati wa mateso, ujue namna ya kuongea, maneno gani unakiri. Wakati unapitia kwa moto mwingi, ni vizuri unasimama thabiti na imani kubwa, ili usiweze kuaibisha ufalme wa mbinguni katika dunia hii, na utakuwa mshindi. Naamini kwamba Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo usikubali kushindwa. Kama Mungu anaweza kufungua macho uone vile ulivyo mtu mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema kwamba tukifika mbinguni tutahukumu malaika pamoja na Kristo. We shall judge angels. Wewe ni mtu mkubwa. Kwa hivyo wakati unapitia mambo kidogo dunia hii, unapitia haya na haya, ni vizuri uweze kujua kwamba duniani tutateswa ndio kwa muda kidogo, lakini mbinguni tutakaa viti vya kuhukumu pamoja na Kristo. Tutahukumu sio watu wengine, malaika. Na sijui kama unajua wewe ni zaidi ya malaika. Hivyo ndio Biblia inasema. In fact, angels are your servants. Hao ndio watu wa kukusaidia, hao ndio security yako. Kwa hivyo wewe ni mtu mkubwa hata kama huwaoni. Biblia inasema in the book of Psalms kwamba na Psalms 34 kwamba malaika wa Mungu huwazunguka wateule wale wamemcha Mungu. Kwa hivyo hata pale ulipo uko na malaika. You have the angel of God. You are surrounded by the angels of God. Ni hali huwezi waona because they are spirit. But Mungu wakati mwingine hufungua watu macho, anazitia nguvu, watu wanaona malaika. Naomba hiyo itimie katika jina la Yesu. Kwa hivyo usione kwamba uko peke yako. God is with you. Amen. Lord Jesus is with you. Wacha nikuonyeshe mfano. Kuna wakati mtu anaitwa Judas Iscariot, tunamjua, mtumishi wa Mungu ambaye alitumika kwa huduma ya Kristo na alikuwa karibu sana na Kristo. Na Biblia inasema kitu kimoja kuhusu Judas Iscariot, kwamba alikuwa na udhaifu fulani, udhaifu wa kupenda pesa sana. Na tukiangalia Biblia imecommend Judas alikuwa mtu anapenda pesa. Na sielewi kwa nini Kristo alimuweka kwa hiyo sekta ya kuweka pesa, maana katika huduma ya Kristo Judas Iscariot ndiye alikuwa treasurer. Na Biblia inasema kitu kimoja katika kitabu cha Luka. Biblia inazungumza kitu kuhusu huyu Luka 22 inazungumza kitu kuhusu huyu Judas Iscariot. Tunaambiwa kwamba kuna wakati shetani alimuingia na akatumika sana katika eneo la kumsaliti Bwana wake Yesu Kristo. Na shetani alimsoma akaona kwamba Judas Iscariot anapenda pesa. Hiyo inakwanga imenakiliwa in the book of Luke 22. Akajua kwamba Judas Iscariot anapenda pesa. Nini ilifanyika? Verse 3. Luka 22 mstari wa 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara, wale 12. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari. Mtu asipokuwa thabiti katika imani na ukose kuelewa your weak points, eneo lako ambalo uko weak. Kama Judas angeelewa kwamba maeneo yake ya weakness ni eneo la pesa, yeye angeshinda jaribu la kumpeleka bwana wake kwa msalaba, na labda Mungu angekuwa na mbinu zingine. Lakini unaona kwamba shetani aliangalia Judas Iskarioti akaona kwamba Judas yeye ako na weakness ya pesa. Kwa hivyo akaingia wakuu, akawaambia kwamba huyu mtu mkipatia, wakuu wa makuhani na majemedari, wakaambia mtu huyu ndio tutatumia, maana walishindwa namna ya kumpata Yesu. Wakaona mtu tutatumia, tuingie mtu anaitwa Juda. Na Biblia inasema vizuri verse 3, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti. Kwa hivyo kuna wakati, na ujue hawa ni watu wametembea na Kristo, wamekaa na Kristo, wamekula pamoja, wamelala pamoja, lakini mtu huyu shetani alipata nafasi ya kumwingia kupitia mlango ya weak point yake. Kwa hivyo ni vizuri ujue ukiwa weak maeneo fulani, hayo maeneo ni vizuri unakuwa mwangalifu ili shetani asikuje kuingia. Maana shetani anatafutanga loophole, mlango, mahali pa kuingia. Na alipata wakati mmoja kwa apostle anaitwa Judas, na akaingia kwake, mtu mkubwa, akaingia kwake na akamshawishi vile atapewa pesa mingi, na Judas akaenda kutoa siri akaanza kucooperate na shetani. Kwa hivyo ukiona Mkristo ameanza kucooperate na shetani, mtu huyo shetani amemwingia. Na njia moja ambayo shetani hutumia kuingia watu ni wakati anaangalia maeneo yako ya udhaifu.
In your weak points. Hiyo ndio shetani kila wakati ukaa kwa hiyo gate. Ukilegea kidogo ukose kufunga, anaingia. Na anapokuingia atakujaribu. Na atakapokujaribu utaanza kucooperate na yeye. Maana tunaona kutoka hapa Judas aliweza kucooperate na wakuu wa makuhani na majemedari, jinsi watakavyoweza kumtia mikononi mwao. Na Biblia inasema nini? Wakafurahi, wakapatana na yeye kumpa fedha. Watu hao walipojua kwamba wamewini Judas Iskarioti, kwamba shetani amemwingia shetani mwenyewe. We, shetani huingia watu. Na aliingia kwa mawazo ya Judas, akaongea na Judas. Na ndio nakwambia shetani huingia watu katika mawazo. Hizo sauti unasikianga ndani yako. Ukisikia sauti yote ndani yako ambayo haiambatani na Mungu, hiyo ujue ni mawazo ya shetani, ujue ni shetani anaongea, ikemee katika jina la Yesu. Na uiongeshe katika jina na kupitia neno la Mungu. Maana Judas, shetani alipomwingia, yeye alienda kutoa siri za huduma wa Kristo. Akaenda kwa wakuu wa makuhani na majemedari, na kwa sababu walikuwa wanajua udhaifu wake, Biblia inasema wakampatia fedha. Wakampa fedha, na hizo fedha hata Judas hakuweza kuzitumia. Mwishowe alienda kufika pale akaanza kusikia anahukumika, lakini there was no reverse. Shetani anapokumeza wewe utapata una cooperate na yeye. Unaanza kuongea mambo ambayo hayafai. Unaanza kufanya mambo ambayo hayafai. Kwa sababu gani? Kwa sababu umecooperate. Kwa hivyo in your weak points, hapo ndio shetani huingia, na anapokuingia kama vile aliingia Judas Iskarioti, wewe utaanza kucooperate na ufalme wa giza. Na dawa ya kuweza kumshinda shetani ni kusimama imara. Wakati unasikia sauti ambazo haziambatani na Mungu ndani ya mawazo yako, maana hiyo ndio njia shetani hutumia, unampinga katika jina la Yesu. Unatumia jina la Kristo, unatumia neno la Mungu, unatumia damu ya Yesu, Roho Mtakatifu, unapinga shetani kweli kweli. Na utakaposimama thabiti katika imani, utakuwa shujaa na utapatia ufalme wa Mungu utukufu kwa sababu ya kusimama imara. Na Biblia inasema kwamba hao watu wakafurahia sana, wale wakuu wa makuhani na majemedari, wakati waliona wameshika Judas, walifurahia, wakapatana na yeye, wakampa fedha, akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Kwa hivyo hayo ni mambo makubwa. Kwa hivyo ni vizuri mpendwa, uweze kuelewa na kufahamu kwamba Kristo Mungu wetu kila wakati anatuwazia mambo makubwa na mambo makuu. Bwana wa mbinguni akubariki sana. Najua kwamba kuanzia siku ya leo utajua kujua kwamba shetani huzungumza na yeye hutumia mawazo kuzungumza. Kwa hivyo wakati unasikia katika mawazo yako sauti zingine hazieleweki, haziambatani na neno la Mungu, huyo ni shetani amekutembelea, anataka muwe na meeting. Na usikubali kwanza kusema na ninaimizika. Hiyo sio imiziko. Himizo hutoka ndani, sio kwa mawazo. Huwezi imizika kutoka kwa mawazo ati nilihimizika. Hiyo imiziko unatoa kwa mawazo haitokani na Mungu. Himiziko hutoka kwa moyo, to your inner person. Lakini wakati unasikia sauti zingine kwa mawazo zinakimbia, hizo sauti utajua, ukiona tu haziambatani na Mungu, hizo sauti ni vizuri unazipinga kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo Bwana wa mbinguni akubariki, aweze kukutia nguvu, aweze kukuinua, uwe shujaa tutakapofika mbinguni siku ile ya Bwana, kwamba jina lako Yesu ataliita na hautaaibika ukiwa mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru kwa wale wote wametutazama. Rafiki yangu Mary Baraka, mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana, na wengi ambao wamekuwa wakitune wale wanatazama kutoka mbali na karibu. Mungu wa mbinguni awabariki na akubariki. Nataka kuomba na wale ambao wanataka kupatiana maisha yao kwa Kristo. Uko pale haujaokoka, hakuna kitu kizuri. Ni vizuri umkatae. Njia ya kwanza ya kumpinga shetani ni kusema Kristo ni Bwana, ni kutoka upande ule wake. Hiyo ni njia moja ya kumpinga shetani. Unasema kwamba Jesus is the Lord. Na njia ya kupokea wokovu ni rahisi. Biblia inasema kwamba tunapokiri na kinywa chetu na tuamini kwa moyo, tunapokea wokovu. Kwa hivyo nataka popote ulipo, haujayapatiana maisha yako kwa Kristo, nataka urudie maombi haya mbele yangu, baada yangu, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, Mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Nijaze pia na Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo fupi, wewe umeokoka. Kwa hivyo angalia kanisa zuri ambalo lina mafundisho mazuri ili ukaweze kukua kiroho, na ninaamini kwamba Bwana atakutumia. Labda pia wewe ni mgonjwa, uko pale hospitalini na ungependa Bwana aweze kuponya. Nataka kuomba na wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya mpendwa ambaye ni mgonjwa hospitalini, yule ambaye anasikia maumivu mwilini, naomba maumivu haya yaondoke katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Isaya sura ya 53 kwamba Bwana, tuliweza kupokea habari yako na kwa mapigo yako tuliweza kupona. Ninakemea uchungu huu katika jina la Yesu. Ninakemea magonjwa haya in Jesus name. Huyu ako kwenye kitanda cha uchungu, Bwana akaondoke pale na ushuhuda akisema kwamba umemponya. Maana Biblia inasema kwamba wewe hutuma neno lako ili tuweze kupona. Yeyote ambaye ni mgonjwa kupitia neno hili apone katika jina la Yesu. In Jesus precious holy name. Amen and amen. Bwana wa mbinguni awabariki. Tukutane tena saa 11 kwa majaliwa na kwa mapenzi ya Mungu. In Jesus name, shalom and shalom and God bless.